Ebana, moja kati ya kolabo kubwa ambayo watu wengi wanaisubiri zaidi kwenye albamu ya Mbosso Khan inayoitwa Definition of Love, yani maana ya upendo ama maana ya mapenzi, basi ni kolabo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso yeye mwenyewe. Yani ni mafundi wawili ambao wanakutana ndani ya single track. Je, ni nani ambaye atakwenda kumshinda mwenzake? Maana kama jinsi ambavyo natambua kwamba Mbosso Khan ni miongoni kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuandika nyimbo za kimapenzi ama nyimbo za kubembelezana bembelezana fulani hivi nini kwenye masuala mazima ya mahusiano na vitu kama vile. Sasa ni nani ambaye atakwenda kumkalisha mwenzake kwenye ngoma moja hiyo ambayo inaitwa Karibu inayopatikana kwenye albamu ya Mbosso Khan iitwayo Definition of Love, ambapo albamu hiyo itakwenda kuachiwa siku ya tarehe 13 ya mwezi Machi mwaka 2021, yani 2021 kwa kimombo. Ni miongoni kati ya kolabo kubwa ambayo watu wengi kidesign fulani kama walikuwa wameshaimisi sana. Kama unakumbuka vyema kwamba kolabo kati ya Mbosso na Diamond imeweza kuonekana kwenye ngoma kama tatu, ambapo mara ya kwanza kabisa iliweza kuonekana kwenye ngoma ya WCB ambayo wasanii wote wanaounda lebo ya WCB, nikimaanisha kwamba wale wasanii wote ambao wako chini ya WCB lebo waliweza kuonekana, ni ngoma ambayo iliitwa Zilipendwa, alafu kisha wakaja kuachia ngoma ambayo iliitwa Jibebe, ambapo Mbosso aliweza kuonekana kwenye hiyo ngoma, lakini pia Diamond Platnumz aliweza kuonekana pia kwenye hiyo ngoma. Alafu kisha baada ya hiyo ngoma ya Jibebe, basi tena Diamond alikuja kuonekana pamoja na Mbosso kwenye ngoma ya Karantini ambayo pia waliweza kuachia wasanii wote ambao wanaunda lebo ya WCB. Kwa hiyo ukihesabu hapo kama vile kuna muda fulani hivi ambao umepita hivi, kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wamesha miss collab kati ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz ye mwenyewe. Kwa hiyo watu wengi wameweka attention kubwa sana ya kuweza kuisikilizia hiyo ngoma ambayo inaitwa Karibu, yani collab kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso Khan kwenye albamu ya Mbosso iitwayo Definition of Love. Ni bonge moko la ngoma fulani hivi ambayo imeelezea masuala fulani hivi ya mapenzi mahabuba, yani watu kupendana na kuweza kupeana ladha mapenzi na vitu kama vile. Kwa hiyo watu wengi wanaisikilizia kwa hamu kubwa sana, ingawa albamu ya Mbosso Khan iitwayo Definition of Love itakuwa na ngoma nyingi sana, japokuwa hatufahamu kwamba kuna ngoma ngapi, lakini ngoma zitakuwa ni nyingi sana sana. Lakini moja kati ya kolabo kubwa ambayo watu wengi wanaisikilizia kwa hamu kubwa basi ni kolabo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso Khan ye mwenyewe. Maki watu wamemisi sana kuweza kusikiliza huo saundi mbili za watu wawili ambao ni mafundi zaidi kwenye swala zima la kuandika, lakini pia kuimba na melody nzuri na vitu kama vile. Kwa hiyo wanasubiri kwa hamu sana hii vita vya watu wawili. Simaanishi kwamba ni vita vya majimaji ama vita vya pili vya dunia, bali hivi ni vita vya kuimba ama ni vita vya kuandika na uandishi, yani kati ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo basi tuweze kusikilizia ama kuweza kuweti ili kuweza kuona kwamba ni nani ambaye atakwenda kuweza kucheza zaidi ya mwenzie kati ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. Maana tunaweza kusema kwamba Diamond ataweza kumkalisha Mbosso, kumbe ikawa tofauti. Maki Mbosso pia na yeye ni miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wanafahamu sana kuandika, lakini pia kubembeleza sana, na ana baadhi ya misemo fulani hivi ya Kiswahili ya kimapenzi mapenzi za kuweza kuvutia zaidi. Kwa hiyo basi Mbosso ni miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wana ubunifu mkubwa zaidi kwenye ngoma zao. Kwa hiyo basi tuweze kukaa na kuweza kusikilizia hiyo ngoma iitwayo Karibu ambayo Inapatikana kwenye albamu ya Mbosso iitwayo Definition of Love na ni track namba 6 kwenye hiyo albamu ya Mbosso Khan. Sasa Diamond Platnumz kuelekea albamu ya Mbosso Khan ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram na kuweza kutagi vitu vingi kuelekea ngoma hiyo ama uzinduzi ama kulilizi kwa albamu ya Mbosso Khan iitwayo Definition of Love. Bana, kama unavyojua kwamba Diamond pia ameweza kuplay part kubwa sana kwenye hiyo album. Kwa hiyo pia ameweza kuzungumza vitu vingi na ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram na kuweza kuandika verse ambayo yeye ameweza kuimba ndani ya ngoma hiyo, na ameweza kuandika kama ifuatavyo. Anasema kwamba dunia ni mafuriko, mvua kote, wanadamu mioyo ya matope. Lakini pia akasema ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Alafu zeni akatia pale hashtag karibu by @Mbosso featuring @Diamond Platnumz track number 6 oni hash oni @Mbosso. Alafu akatia pale hashtag Definition of Love album, alafu zeni akasema hashtag Dolly 100. Unaona, kwa hiyo Diamond Platnumz aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram na kuweza kuambatanisha picha ya mwanaye aitwaye Dairan ambaye ni mwanaye aliyezaa na mwanamitindo maarufu hapa nyumbani Tanzania. Hapa si mwingine bali namzungumzia Hamisa Mobetto. Hivyo aliweza kuambatanisha picha ya mwanaye Dairan na kuweza kuposti hiyo baadhi ya verse ambayo Diamond yeye mwenyewe ameweza kuiimba ndani ya kolabo hiyo ambayo ameweza kushirikishwa kwenye albamu ya Mbosso Khan iitwayo Definition of Love. Mbosso naamini kwamba kila ambacho anakwenda kuzungumzia basi ni masuala mazima ya mahusiano, lakini pia jinsi ya kupendana, na ndio maana albamu yake ameweza kuipa jina la Definition of Love. Kwa hiyo basi tuweze kuchili na kuweza kusikilizia mchakato mzima. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kwamba ni kwa nini Diamond Platnumz ameweza kuposti picha ambayo ilikuwa ina mwanaye na kuweza kuambatanisha baadhi ya vesi ambayo ameweza kuimba ndani ya ngoma hiyo ya Mbosso iitwayo Karibu. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho nakitambua ni kwamba huyo mtoto wa Hamisa Mobetto amekuwa kama vile ni mtoto ambaye ametengwa sana na familia nzima ya Diamond Platnumz, nikianzia mama yake mzazi Diamond Platnumz, yani Bi Sandra, amekuwa kama vile akimsusa sana huyu mtoto kwa sababu tu imeonekana kama vile bi mkubwa ama Bi Sandra hana maelewano mazuri na Hamisa Mobetto, na kama unakumbuka vyema kwamba wakati ule Hamisa alipoweza kumleta mwanaye kuweza kuonana na Diamond Platnumz, Bi Sandra aliweza kuingilia kati na kuweza kama vile kumtusi Hamisa Mobetto na kuweza kusema kwamba hatukutaki kwenye ukoo wetu, maana ukoo wetu umejaa, lakini tunamhitaji mwanetu, lakini wewe mama mzazi hatukuhitaji. Kwa hiyo basi Diamond Platnumz ameweza kufanya hivyo na amekuwa akionekana mara kibao akiweza kumposti mwanaye ili kuweza kuonesha kwamba mwanaye anampenda sana na yuko naye pamoja, japokuwa kuna vitu vya hapa na pale vya wazazi na vitu kama hivyo, lakini hii ina show kwamba anampenda sana sana mwanaye. Lakini hayo bana sisi hayatuhusu sisi bana, lengo letu kubwa ni kuweza kusikilizia albamu ya Mbosso Khan pamoja na Diamond Platnumz, ambapo Diamond ameweza kupewa shavu kwenye ngoma moja inayoitwa Karibu ambayo inapatikana ndani ya album ya Mbosso Khan iitwayo Definition of Love. Kwa cha msingi bana sisi tuweze kuchili mute na kuweza kusikilizia bonge moko la album ya kipekee kabisa ya Mbosso, fundi wa nyimbo lakini pia fundi wa kulalamika na kulia kimapenzi. Naamini kwamba utakwenda kuenjoy na kuweza kufurahia sana ndani ya albamu ya Mbosso Khan iitwayo Definition of Love. E bana, mimi sina mengi sana na komba tu tuweze kusikilizia na kuweza kuwait for MBOSSO Khan album ambaye inaitwa Definition of Love. Mimi naitwa Nick Money, ni cheki Instagram natumia Nick Money 198, alafu then itakuwa ni poa kabisa. Lakini habari njema ni kwamba zidi kusubscribe, comment na kulike kwa habari nyingi na info kibao toka hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania.